Yaani wewe funga magoli 10 kwenye ligi. Ukienda kwenye shirikisho ni sawa sawa na goli hili. Sasa Kibu Denis kule ana goli ngapi?
Tatu.
Sasa wewe ushangae huko afungi. Sasa leo kawatuanisha ile. Maana ndio ilikuwa maneno yao. Oh, Kibu afungi mechi sio 40 na ngapi. Wanamsema Kibu, lakini Kibu huyo huyo akiingia mechi zote wanazotufunga mpaka atoke Kibu ndo Yanga anapata matokeo. Sasa Kibu usimwangalie kwenye kufunga, angalia kazi anayoifanya Kibu. Which kind of work is going to be done by Kibu Denis. Kwa hiyo ndo tunachokiangalia sisi, Kibu anafanya nini? Lakini timu ya Simba iko kwenye mabega ya nani? Ya Kibu. On the shoulder of the Kibu Denis kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kwenye ligi huku si vitu vya kawaida. Sio lazima afunge yeye, kuna watu wanafanya shughuli wanafunga.
Bwana, na ile kumfananisha Ikangalombo na Mpanzu yaweza kuwa ni makosa au haiwezi?
Tena wanatakiwa wakome, tena wakome mara 100.
Eh?
Umeelewa? Huwezi ukamfananisha Mpanzu na nani?
Kwa nini?
Mpanzu na Ikangalombo.
Speedman.
Umeelewa? Yule anaitwa Speedman, yule anaitwa Volcano. Volcano at any time it can be erupted. Yeye ndio yule. Kwa hiyo Ahmed Ally kumuita Volcano yule jamaa kukosea. Si umeelewa?
Utofauti wao unaweza ukawa wapi sasa?
Tofauti yao kwenye matumizi ya miguu. Matumizi ya miguu na yani tunasema interpretation. Interpretation ya Mpanzu ni kubwa kuliko nani? Si umeelewa? Hata uwezo wa mpira ukiwa miguuni, uwezo ukamfananisha Ikangalombo na nani? Yaani tikitaka tu juzi kapiga tikitaka ile bahati mbaya ile. Tena wanacheza na ndugu zao imeenda kugonga mwamba tu. Wameshangilia hiyo mpaka tumerudi mtaani bado wanashangilia. Sasa ingekuwa goli akafunga goli kama leo alilofunga Mpanzu ile au goli alilofunga na Azam. So angefanya sherehe, angechinja na mambuzi na mang'ombe kabisa, wangeweza kunywa supu zao za vibudu na mabango angeweka. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo Mpanzu asifananishwe na mchezaji yoyote.
Bana,
Umeelewa? Hata golikipa wetu Pimpin Kamara, huwezi kumfananisha na Diarra hata kidogo. Si umeelewa? Huwezi ukamfananisha Pimpin Kamara na Diarra. Huwezi ukamfananisha Mpanzu na nani? Na Ikangalombo. Ni vitu viwili tofauti.
timu ya taifa imetajwa leo wachezaji 6 wa Simba kwenye kikosi. Hamza amepata nafasi sasa hivi, Kagoma ameingia kwenye kikosi. Unaliongeleaje hilo? Wachezaji
Sasa wewe sasa hivi ukiambiwa pure defensive midfield Tanzania, utampeleka nani timu ya taifa? Yaani inafikia mahala wewe utakubali, yani utake usitake wewe utakubali. Pure defensive midfielder ni nani? Ni Kagoma. Na Kagoma hata kama ingeitwa timu ya taifa ya nani ya Afrika, Kagoma yumo. Unamwachaje Kagoma wewe? Umeelewa? Hata ungejumlishwa na wachezaji wote hawa kina Aucho sio kina nani, alafu unaambiwa bwana tafuta namba 6 hapo. Hivyo unapoa Aucho hapo unapoa Kagoma wewe. Pure defensive midfielder unaenda na nani? Na Tautani. Na ndio maana walikuwa wanamtaka kwa udi na uvumba, wamemkosa kwa sababu Kagoma jina lake linaitwa Kagoma na yeye amegoma. Sio umeelewa? Huwezi ukamsajili Kagoma kwa milioni 30. Milioni 30 ni thamani ya mechi moja au mechi mbili anazotumikia Simba. Yule mchezaji wa milioni 300 kwenda juu. Umeelewa? Sasa ameonyesha ubora wake na huyo mwamba anafanya nini? Tayari timu ya taifa, na pale ndo atoki. Yule ndo namba 6 wetu wa timu ya taifa na ndo namba 6 wa timu ya Simba.
Bwana, hizi takwimu za Ahoua, magoli 12 sasa hivi, assist 6. Takwimu ni kubwa sana. Nadhani anaweza akawa MVP msimu huu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna mechi moja tulicheza, mechi za kwanza kabisa, Aziz Ki alikuja kuangalia hapo. Umeelewa eh? Yaani mwenyewe Aziz Ki anajua kabisa ana kitu cha kujifunza kutoka kwa yule mtoto. Na hata ukiangalia historical background ya yule mtoto, yule ndo alikuwa kazibe pengo la nani? La Azizi. Si umeelewa eh? Bahati mbaya wakashindwana hela na timu yake yule, ndio wale ASEC wakamchukua nani? Pacome. Wakamrudisha Pacome kutoka African Sport, wakamleta wapi? Wakamleta ASEC. Lakini bado Pacome akawa hajaliziba lile pengo. Wakawa wanamtaka tena. Wakati wanamtaka tena wanamfuata yule mtoto miezi 10 ya ligi. Yaani miezi 10 iliyochezwa ligi. Miezi 5 yeye ndo amechukua mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo historia ya mchezaji inatakiwa uifuatilie alikotoka. Sasa tatizo la mashabiki wa mpira wa Tanzania, sawa, wao ndo makocha, wao ndo wachambuzi, wao ndo wanajua mpira, wanawasikiliza machambuzi wa mchongo. Yaani anakuambia jinsi au eti hana lolote si chochote. Wao wanachoangalia kwamba wanataka zile labda shibobo, umeruka huku mpira umeukanyaga hapa. Mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu. Every day I told them, mpira unachezwa na commitment. Mchezaji anatakiwa amwage jasho ndo acheze mpira. Mchezaji anacheza kwa time, at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold. Muda gani unachezea mpira, muda gani unashambulia, muda gani unakaba. Ndio Simba inavyocheza sasa hivi. Kwa hiyo hivi vitu vitatu hivi, na creation of a chance, how can you use a chance, how can you stop a chance ili mpinzani wako asitumie. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinahitaji maelekezo. Good techniques from what? From head coach. Take and go and use it on the pitch. You're going to get to be need to get a succession. Kwa Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anacheza na maelekezo ya mwalimu. Acheze wanavyotaka mashabiki, yani kwamba ile apigwe kelele na mashabiki, yeye anachoangalia matokeo. Umeelewa eh? Kwa hiyo na kinachohukumu mpira wa sasa ni namba. Si umeelewa eh? Namba ndio inahukumu mpira wa sasa.